Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya 8 tangu tumeanza kuomba maombi ya siku 120. Lakini ni siku ya 4 ya semina ambayo tumekuwa nayo, na imekuwa ni semina yenye baraka tele kwa wale ambao wameweza kufika. Bwana apewe sifa sana. Tumekuwa tukijifunza somo linasema matukio ya damu katika ukoo. Haleluya. Matukio ya damu katika ukoo. Bwana apewe sifa sana. Nikukwambia kila mwanadamu aliyoko chini ya jua kuna ukoo aliyotokea, kuna familia aliyotokea. Kabla ya kuwa ukoo, maana yake kitu kinaanza inakuwa familia. Alafu kadri inapopanuka ile familia inatengeneza ukoo. Mimi na mke wangu tulipokutana tulianza wawili, lakini leo tuna familia. Manake tayari ni familia ya Emmanuel. Itakwenda itaanza kutengeneza ukoo. Kwa hiyo hapa mimi nilipo sasa hivi niko kwenye mchakato wa kuwa na ukoo wa kwangu. Achana na ule ukoo tena ambao unasomeka kule, lakini kila mtu aliyoko duniani, maana yake wewe kama uko duniani, maana yake ukapata umri wa kuishi sasa vile ambavyo Bwana anataka, utaondoka duniani hapo umeacha ukoo mwingine. Bwana apewe sifa sana. Sasa tukaangalia tukaona kumbe damu yoyote ama damu ya koo ambazo tunatoka ndani yake, hizi damu ama hizi koo zina matukio. Ndio maana ukoo fulani na ukoo fulani unatofautiana. Mambo yaliyomo kwenye ukoo A si mambo yaliyomo kwenye ukoo B. Tukachunguza vitu vingi sana. Ambao wamekuwa pamoja na mimi, ninaamini kupitia semina hii kuna namna ambavyo wameelewa sana na namna ambavyo Mungu ameweza kujifunua kwao na kuyaona mambo kadha wa kadha. Bwana apewe sifa sana. Sasa siku ya leo sitaki nirudi kule tulikotoka ama kule tulikokuwa, no. Nataka tuanzie hapa hapa ambapo tunaendelea. Kwa hiyo faida kwa yule ambaye anaweza kuwepo siku zote, lakini kwa wewe na wewe ambao umefika leo, basi hicho ambacho Roho Mtakatifu ataruhusu utakipata. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ninataka tuangalie matukio ya damu katika ukoo wa Mfalme Daudi. Daudi anapotokea, tunataka tuanzie hapo tumwangalie. Alafu sasa tutakuja tuyaone maisha yetu. Vile ninapokufundisha na kufundisha kwa mtiririko kabisa. Haleluya. Kwenda kwa mtiririko. Kwa nini? Uyaone mambo yaliyomo. Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 21 hapo. Tanzia hapo. Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 21 mpaka 22 nitasoma. Hatimaye wakaomba kupewa mfalme. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila ya Benjamini, kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu aliyependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Baba, liinuliwe jina lako. Mimi ninashuka mchana wa leo ili wewe uinuliwe zaidi na zaidi. E Bwana, lile ambalo umelikusudia mchana wa leo tuweze kulipata. Mimi mwanao niko tayari, nitumie e Bwana. Ni kama vile ambavyo bomba linasafirisha maji kutoka kwenye chanzo kwenda kwa watumiaji. Nami e Bwana niko tayari, watoto wako wako tayari kusikia kutoka kwako. Na alika Roho Mtakatifu mahali hapa, ashuke, atawale, atembee pamoja nasi, tukaone ukuu wako katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja sema amen. Sema amen. Sema amen ya nguvu sana. Haleluya. Sasa tunaanza kumwangalia Mfalme Daudi. Andiko ambalo tumeweza kulisoma hapa, tunaona kwamba wana wa Israeli ilifikia mahali wakaomba kwamba tunataka tupate mfalme, tumechoka kutawaliwa na watu wanaitwa waamuzi.
Na kipindi hicho alikuwepo mwamuzi anaitwa Samueli, ndiye alikuwa mwamuzi miongoni mwao ama kwenye hilo taifa la Israeli. Wakamwendea wakasema, Bwana, tunataka mfalme, tunataka tawaliwe kifalme kama zilivyo nchi zingine. Haleluya! Jambo hili Biblia inasema alikumpendeza Sauli, lakini Bwana alikumpendeza Samueli. Lakini Bwana akamwambia, please wasikilize watu hawa, nafanya kile ambacho wanaomba wao, maadamu sijakukataa mimi, wamekukataa wao, kwa hiyo fanya. Haleluya! Kwa hiyo Samueli akachukua hatua na Mungu akampa maelekezo kwamba kuna mtu ambaye mimi nitakuagiza ukampake mafuta ili aweze kuwa mfalme, aweze kuwaongoza taifa hili la Israeli. Kwa hiyo Samueli akapokea maelekezo, na baadaye kama unavyoelewa, punda wa mzee Kishi walipotea, na ili punda apatikane, Sauli aliagizwa aende akatafute punda. Akaenda na mtumishi wa baba yake. Kwa hiyo wakaenda watu wawili, wakafika mahali wakatafuta sana, lakini hawakuweza kuona. Wakaambiwa eneo hili lipo muonaji ambaye mnaweza mkafika kwake mkamweleza nini mnahitaji, na yeye kwa neema ya Bwana akafunuliwa mambo ama atawaambia kile mnachokitafuta na kuweza kukipata. Kwa hiyo wakaulizana, huyu Sauli na yule mtumishi wa baba yake ambao walitumwa pamoja, kwamba hapa tunafanya nini? Tunapokwenda kwa mtumishi wa Mungu ni vizuri kabisa twende na sadaka. Sauli alielewa twende na dhabihu, kwamba tunapokwenda sawa kumwambia tutoe na sadaka. Sauli alielewa, na ndio maana mimi nakufundisha ni kibiblia, siyatoi ya kwangu, ila nakueleza ilivyo. Na naoga anasemaga siku zote, baba mzuri ni yule ambaye anamwandaa mtoto wake na kumwambia ukweli halisi uliopo. Kwa nini? Baba anakuwa anajua siku moja sitakuwa na mwanangu, lakini nikimsimamisha vizuri leo hii ataweza kusimama mahali popote alipo na akaelewa. Hapa Sauli anasema mimi sina. Yule aliyeambatana naye anamwambia Bwana, mimi nayo fedha, kwa hiyo twende. Kwa hiyo wakaenda, walipoenda wakafika wakamuona. Kwa kufupisha, Sauli alipofika, Samueli alikuwa tayari na taarifa, na Bwana alimwambia huyu ndiye ambaye mimi nataka umpake mafuta awe mfalme. Bwana pesa sana. Sasa jamaa akawa mfalme kwa kufupisha. Bwana pesa sana. Haleluya. Lakini utawala wake uliendelea. Baadaye Sauli akajichanganya, hakwenda sawa sawa vile ambavyo Mungu alitaka aende. Mungu akaamua achane naye. Biblia inasema kwamba alichokifanya Mungu, haleluya, alichokifanya Mungu aliamua kuangalia mtu mwingine atakayempa agizo hilo ama atakayempa amwingize kwenye utawala. Unaanza kuona kumbe Mungu huwa ana kawaida ya kuangalia nani nitembee naye, nani atakayesimama nami. Nakwambia hivi, wewe kuwepo hapa, lakini Mungu anaujua moyo. Yaani wewe fanya vitu kwa maana ya kwamba unaficha, ila Mungu anaona. Una mawazo ya kuwa umefanikiwa kwenye hii dunia. Kama kweli umeamua kuokoka na niende na Bwana, nifanikiwe kwa njia za Bwana. Usipofuata kanuni za kimungu kabisa itakuwa ni ndoto. Lakini kama utaamua kutoka nje ya Mungu, dunia huko yenyewe itakwambia huku na sisi tuna kanuni zake. Kwa hiyo hapa tunaanza kuona Mungu akaamua kujichagulia mtu ambaye huyu atatembea na mimi. Kwa hiyo unapoomba maombi ya kufanikiwa, maombi ya Bwana niinue kiuchumi, nifike mbali, Mungu anaangalia moyo wako ndani. Kwa nini? Yeye ndiye anayejua. Ukiwa hapa ukamwongopea mchungaji na Bwana naye akaamua kukausha, simwambie mchungaji, ni sawa. Ndio maana kuna vitu hapa Mungu anavifunua kabla havijatendeka, wewe mwenyewe unaona. Wakati mwingine hata kama mtu akitaka kutoka, yeye anataka kutoka kisirisiri, ila Mungu anafunua mkeka, anasema mkeka uliopo kuna ajenda 1 2 3, mimi sina mashaka kwa sababu Bwana anasema. Haleluya! Yaani Mungu ni mwaminifu, anafunua kabisa, anaweka paa. Kwa nini? Anaona ndani ya moyo. Kwa hiyo Bwana akasema mimi acha niangalie, alafu nitakwambia nani anastahili. Bwana pesa sana. Haleluya.
Bwana pesa sana. Kwa nini Mungu alimuinua Daudi kuwa mfalme baada ya Sauli kutoka kwenye njia ya Bwana, kutoka katika maisha ya kumpendeza Bwana? Kwa nini Daudi anainuliwa? Kwa nini asiwe mtu mwingine kutoka kwenye uzao wa Yese? Kwa nini Daudi? Majibu ni haya hapa, 13 Matendo 22. Haleluya, twende hapo taratibu. Biblia inasema ya kwamba hivi Matendo 13:22, nitasoma hapa. Haleluya, acha nisome. Na alipokwisha kumuondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Bwana anasema nimemuona mwana wa Yese Daudi anayeupendeza moyo wangu. Huyu ndiye anayemwinua, manake anafuata sheria ya Bwana, anafuata maagizo yangu. Nimemuona, mimi namuinua. Kumbe kuna mahali utakiwa kujipigania, unatakiwa upendeze tu moyo wa Bwana, alafu Bwana afanye mambo kwenye maisha yako. Shauti haleluya! Pendeza moyo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo mimi nimejikuta yani saa 10 nimezidiwa, ndio nikasema sasa ngoja tu nijiegeshe. Haleluya. Nikalala chini mahali. Nikalala chini nikasema Mungu, saa 10, saa 11 naomba nishtuke, Roho Mtakatifu nishtue angalau lisali moja, kwa sababu nikaa naona yani nimezidiwa kabisa. Kwanza na madeni ya usingizi, alafu tena usiku wa kuamkia leo manake sijaweza zaidi ya ile saa 10. Haleluya. Kwa nikajikuta saa 11 tena na dakika 5 hivi. No, ilikuwa kasorobo. Nikawa nimeshuka. Haleluya. Nikanyanyuka. Bwana Yesu sana. Nikanyanyuka nikasema naanza kufanya kazi ya Bwana. Nafanyaje? Acha niingie nyumbani mwa Bwana. Nikaanza kufanya mkazi, fagia, panga viti, deki. Futa viti. Hapo umekaa viti vimefutwa na mchungaji. Haleluya. Naanza kufuta viti. Ila wewe unakoroma. Mimi nafuta viti napanga. Haleluya. Bwana Yesu sana. Kwa nini? Natafuta namna ya kuweza kupendeza moyo wa Bwana. Natafuta namna wakati bado nikiwa hai nifanye kitu ambacho mbele za Mungu hata kama nikiondoka uzao wangu Mungu ataangalia kwamba alikuwepo mtu fulani aliyesimama, aliyefanya jambo. Haleluya. Kwa hiyo nafanya Daudi hapa. Kwa nini Mungu anamuinua? Moyo wake ni moyo ambao Bwana alifurahishwa nao. Ndiyo sababu ambayo ilimfanya Mungu amuinue na kumfanya kuwa mkuu mbele zake. Jambo jingine, aliona kuwa atafanya mapenzi ya Mungu. Jambo jingine ambalo Mungu kwa nini anamuinua, aliona kabisa Daudi nikimweka hapa atafanya mapenzi ya Mungu, atafanya mapenzi yangu mimi Mungu. Kwa hiyo Bwana akamweka. Mungu anaangalia utafanya mapenzi yake. Mtu mmoja akashuhudia hapa, akaniambia mume wangu akaniambia niorodheshe yale madeni yote nisifiche, lakini akasema mimi nitalipa. Ili nilipe, nisikilize sasa, tunafunga mkataba mwingine. Huu mkataba unifurahishe mimi mume wako. Jambo la kwanza ambalo utalifanya, maana yake utafanya kazi ya kulea watoto. Jambo jingine utafanya kazi ya kunilea mimi, kunibebisha. Umeelewa vizuri? Maana yako unibebishe. Nikitoka huko mchovu na mawazo, nikija hapa nyumbani angalau nipate faraja. Kama hutakuwa Radio Tanzania basi uwe Subuka, kama sio uwe Radio Maria, kama sio basi uwe Radio Free Africa. Maana yako niliwaze liwaze hapa. Anamwambia wewe ni mke wangu mimi, nianze kukufanya upendeze. Jambo la kwanza, lea watoto. Jambo la pili, tunza familia. Jambo la tatu, nibebishe nitunze. Jambo la nne, nitaanza kukupiga viwao hapa mpaka watu washangae. Kwa nini nifurahishe moyo wangu mimi? Mwambie jirani yako, tatizo wewe unachengana na kalenda, kalenda ya mshahara. Hutaki kufurahisha moyo wa huyo baba. Wewe unafikiri Kwa kweli kuja kufanyaje? Ulikuja kumfurahisha huyo mfalme. Huyo ni mfalme aliyoko kwako. Hakikisha unatumika vizuri ili umfurahishe huyo mfalme, alafu ujue kwenye wallet yake ana shilingi ngapi. Kuna wamama hapa hawajui wallet ya mume wake imeamka na shilingi ngapi, wala mwezi huu ulioisha hawajui, wala elewi chochote. Kwa nini anakosea formula? Haufurahishi moyo wa mwanadamu ambaye anaitwa mwanaume aliyewekwa hapo, ambapo Biblia ilisema ya kwamba na tamaa itakuwa juu ya mume wako. Mwanamke nakwambia funguka, utaanza kuelewa hizo ahadi siri zilizoko ufunguni. Jibebishe, furahisha moyo huyo baba. Hata kama utakuwa na pepo, lakini damu ya Yesu ipo, tutaitoa. Na mimi nikuulize, kama hutaki kujibebisha kwake, hutaki kumfurahisha kwake, mimi nilikutuma uende kwa huyo baba? Mimi nilikushika kamba nikupeleke, si ulienda mwenyewe? Si mlikutana wenyewe? Haleluya! Kazi yako furahisha moyo huyo baba, ili uone wallet inatema pesa, ili uone waksi, ili uone kicheko, ili uone mambo yanaenda vizuri katika jina la nani? La Yesu Kristo. Furahisha. Ndio maana wakati mwingine watoto wanazaliwa hawaeleweki. Wakati mtoto anapatikana, moyo wa baba ulikuwa hujafurahia. Kwa nini? Mama alikuwa hajamfurahisha baba. Anza kumfurahisha mmeo leo katika jina la Yesu Kristo, ili wanaotokana na viuno vyako watoke wakiwa na cheko la shangwe. Huyu mtoto anakuja duniani amechukia dunia. Kwa nini? Baba wakati anananii pale, manake mama alikuwa kwenye stress. Furahisha moyo, akaufurahisha moyo wake. Tunaenda mahali pengine, mipaka inafunguka, nchi inaachia, dunia inaachia, tunapenya, watake wasitake, lazima tupenye. Tunaenda katika jina la Yesu Kristo. Shauti haleluya! Lazima twende. Mwambie uliyetangulia, mwambie uliyetangulia, kumbuka na mimi nipo nyuma, kumbuka na mimi nipo nyuma. Na ashiria indicator, anza kupiga indicator, maana unaomba saiti, unamwambia jirani nakuja, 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 nakuja katika jina la Yesu Kristo. Shauti haleluya! Yes, okay bali. Yaani mwanangu leo umenipa kitu kizuri. Huyu Peter, huyu Peter, huyu jameni. Huyu Peter huyu alijuaje kama nitafundisha kufurahisha moyo wa Bwana? Yaani wewe Peter wewe. Haleluya. Haleluya. Yaani Peter aliamua kufunguka ya moyoni. Akamwambia unajua mke wangu nimeishi na wewe. Sasa leo nataka nifunguke. Furahisha moyo wangu alafu uone. Uone. Maana yake hiyo siku huyu dada alijikunja akaufurahisha moyo. Asubuhi akaamka akaambiwa nenda saluni. Haleluya! Haleluya! Furahisha wewe. Nimfurahishe kwa kazi gani? Ajifurahishe mwenyewe. Watakusaidia kumfurahisha. Watamsaidia. Nakwambia hivi, wewe ukiacha kuna watakuja kukusaidie. Halafu wakija kukusaidia wamfurahishe. Usije kutafuta maombi hapa. Nitakwambia mwanangu, ile somo la kufurahisha moyo, mbona hujalitendea kazi? Kafurahisha, hakuna pepo. Wewe hufurahishi. Lakini mama, mmemtolea huruma, hamna hata shukrani. Hebu calculate miaka mingapi umekaa kwa huyo baba? Miaka 20. Halafu wakati mwingine unamtegemea tu yeye. Acha tu nikazie hapo kwa sababu na mimi baba kidogo. Miaka 20 unamtegemea yeye, unakula, yani ufanye biashara tu kama tulia tu. Jamani, haushukuru hata miaka 20 unakula bila kujua kinatokea wapi. Nasema hivi. Sema eh. Nasema hivi. Nasema hivi. Nasema hivi. Kazi yako. Sema kazi yangu. Sema kazi yangu. Kazi yangu ya kwanza iliyonitoa kwetu kwa baba na mama, nikaja kwa huyo handsome wangu, ni kumfurahisha tu. Mwingine anashangaa, anasema unashangaa vipi? Aliyeruhusu yepo ndoa, mbona umshangai Mungu Baba? Halafu unashangaa mimi kuiweka sawa. Ndoa ikikaa sawa, mambo yanakaa sawa. Ndoa ikikaa sawa, amani inakuwepo. Wakati mwingine wa baba wanaamka asubuhi wamekunja sura. Kwa nini? Hajafurahishwa huko. Anaenda na masesi, anaendesha baskeli na masesi, gari ana masesi, anagonga, anatembea kwa migongo, anagongana na mtu. Anashinda kumwambia bana, sijafurahishwa moyo wangu. Aya. 120 zina mambo, naiona mipaka inafunguka. Kuna mahali tunakwenda, ndoa yako inapona, watoto wako wanapokea. Tunakwenda katika jina la Yesu Kristo. Shauti haleluya. Jishughulishe mwanangu. Yaani Mungu wa kwanza, wa pili ndio huyo jamaa. Jishughulishe. Jishughulishe.
Wana wa dunia wanaelewa. Ukitaka vizuri nakupa namba ya Rahabu, mpigie 07523 15 20, akwambie Rahabu alifanya nini ili kuwakamata baba. Alijua kujishughulisha. Shughulika. Haleluya. Bwana akasema Daudi anaupendeza moyo wangu. Wababa nao waseme ya kwamba mke wangu akipendeza moyo wangu nitafanya kila kitu. Mwanaume akamwambia andika madeni yako hapa. Nami nakwambia kwamba mume wako atakwenda kukwambia andika mahitaji yako haya. Kwa nini umefurahisha? Hivi unacheza ukimfurahisha mfalme? Mguse jirani yako, mwambie usikae kinyonge hapa, unakaa kihuruma huruma, nani akuonea huruma hapa? Unatakiwa upate maarifa uyafanyie kazi. Mtolee macho kama vile fundi saa. Toa kabisa, kama anatafuta nini, nati imebana sehemu, kodoa macho kama vile fundi saa, mwambie jishughulishe. Na leo sema wa baba sasa, sema wa baba. Baba, acha kuwa mchovu mchovu. Kama wewe ni mchovu, njoo kwa Yesu. Yesu yuko mahali hapa, damu ya Yesu Kristo yuko mahali hapa. Maana yake acha uchovu wewe. Wewe njia yenyewe kipando kidogo tu. Hata mtoto anayetambaa anapita tu wewe. Wewe umeshahema ha ha ha, unajifanya kidume, unatembea una suruali, kumbe hamna lolote. Kuja kwa Yesu, damu ya Yesu Kristo ipo mahali hapa, ikupe nguvu ya kupandisha na kwenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Acha kuona aibu. Unaona aibu, utashauri lako utaangamia, lakini Yesu yuko mahali hapa, mwanaume wa wanaume ambaye leo anaweza akakuheshimisha akakufanya mwanaume mwenye kisauti. Unaongea, hebu niletee maji ya kunywa hapa, maanake unaelewa kabisa kwamba wewe ni kidume. Wameisha duniani, kwa Yesu wapo. Tupo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ukiambiwa unapandisha mlima Kilimanjaro, unapanda bila kupiga magoti, yaani unakwenda katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Bwana amekuwezesha. Shauti haleluya! Na Biblia imesema ya kwamba mwanaume umeagizwa mpende mke wako hivyo hivyo alivyo. Kwani mimi nikuulize, kuna mtu aliyekwambia nenda kwa huyo mama? Umeagizwa penda. Yaani mimi hapa, iwe nilikosea, iwe nilienda najaribisha, ndio vitu vikatiki, ndio hapo sasa. Haleluya, ndio hapo sasa. Maanake ulimaliza hapo hapo, na dishi lako naona umelielekezea magharibi, geuza rudi mashariki. Mashariki kwa huyo mwanamke huyo huyo, mpende. Usipompenda utaulizwa kwa nini hukumpenda. Anza leo kupenda hivyo kilazima. Funga maombi, sema Mungu nisaidie, nipende, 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 nipende. Leo mwanamke anza kutii katika jina la Yesu. Wangapi naona hapa wanasema naanza kufurahisha moyo wa mtu hapa. Naanza kufurahisha, naanza kufurahisha. Furahisha mwanangu katika jina la Yesu Kristo, utaanza kuziona lauti. Daudi akafurahisha moyo wa Mungu, akamtunuku ufalme. Ukifurahisha moyo, kuna jambo utatumikia. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yangu, ndo kwanza tumeanza. Mwambie nakukaribisha. Hayo yalikuwa yaliyomo. Sasa tuangalie mambo ambayo Daudi yalimfanya kupendeza moyo wa Mungu. Tuiangalie angalau kwa uchache kidogo, angalau tumeyataja kidogo kwa namna hiyo, lakini hebu twende tena. Jambo la kwanza, Daudi alimwamini Mungu kwa moyo wote. Kwa Daudi, jambo la kwanza alimwamini Mungu kwa moyo wote. Hapa ndipo tatizo, watu wengine hatumwamini Mungu kwa moyo wote. Kumbuka somo linasema matukio ya damu katika ukoo, ndio somo linasema hivyo. Lakini tumeanza kwanza kumwangalia Daudi kabla tujaingia kwenye hayo matukio yanayopatikana kwenye ukoo wa Daudi, kwenye hiyo damu anayotoka. Jambo la kwanza, Daudi alimwamini Mungu kwa moyo wote. Sema, alimwamini Mungu kwa moyo wote. Hakujali ukubwa wa tatizo lililokuwa mbele yake. Kwa sababu Daudi alimwamini Mungu, hakujali ukubwa wa tatizo lililoko mbele yake. Yaani hujali, mimi namwamini Mungu. Haijalishi tarehe 12, naamini katika Mungu. Haleluya. Nikiongea hivyo naelewa. Naamini. Bwana pesa sana. Kwa nini naamini?
Kwa nini ujipe stress? Ukijipa stress utakufa mapema na huwezi kusolve. Mwachie Bwana, amini. Huyu tunamwona alimwamini Mungu hata tatizo lilivyokuwa kubwa kiasi gani, yeye alimwamini Mungu. Ndio maana alipokutana na Goliati, Daudi, kumbuka, hana mafunzo ya jeshi, ila jamaa huyu amefundishwa. Experience ya Daudi ni kule kuchunga mbuzi, si kondoo, kule miaka 16 amechunga, akakutana na simba na dubu akawaua, ndio experience alionayo. Lakini Goliati ni mtu ambaye amefuzu, amefundishwa, tena ni komando wa nchi. Daudi akawa mbele ya Goliati kwa sababu alikuwa anajiamini, hana mashaka. Iwe kuna jambo lolote, unaanza kuona aliweza kumwangusha nani? Goliati. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe jambo la kwanza ni kumwamini Mungu kwa moyo wote. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Sasa tatizo letu wanadamu tulio wengi hatumwamini Mungu kwa moyo wote. Mtu anaumwa kweli, lakini unakuta bado anachanganya mambo. Anaumwa, yaani kwa Yesu anataka aombewe, lakini na kule kwa Kalimanzila na penye anataka aende, na penye anavyo. Yaani Mungu hapo hujamwamini, huko nusu nusu. Haleluya. Yaani ukiona kwamba una shilingi 10,000 na nikiitoa kwa ajili ya Bwana sitakula, wewe bado kiwango chako kiko chini. Unapoona kwamba napofanya kwa ajili ya Bwana hatua zangu za maendeleo hazitoenda, na ndio maana nakwambia ifanye unayoyaweza yote, mbwembwe zote, lakini mbwembwe zinaishia hapa, nyumba nzuri hapa. Yaani siku mtu anaondoka anaenda na suti, wakikupendelea sana wanakupa suti, wakikusema bana hii suti tunaweza tukavaa, wanaweza kukuvalisha pensi na tisheti, wakasema bye bye. Hao ndio wanadamu. Fanya unaweza yote. Ndio maana Mfalme Sulemani akasema yote ni ubatili chini ya jua. Haleluya. Manake fanya kumpendeza Mungu. Nakwambia ukianza kufikia kiwango ambacho huhurumii watoto wako. Unajua kuna sehemu inapitishwa mpaka unasema, yani huoni huruma kwa mtoto, huoni kwa nini unafanya kwa ajili ya Bwana. Hivi ndivyo viwango ambavyo Mungu anavitaka. Yani unahakikisha unasema ninafanya na nione itakuwaje. Mungu ndio anatafuta majianti wa namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Zaburi. Angalia kitabu cha Zaburi. Zaburi 27. 27. Nataka nikupitishe kwenye shule moja, utaiona uzuri wa hii shule. Biblia inasema kwamba 27 mstari wa kwanza, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Unanielewa vizuri? Daudi huyo anasema, anaenda mstari wa pili, watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Yaani anajiamini, anamwamini Bwana wa majeshi, anasema yeye ndiye nuru yangu, ndiye ngome yangu, ni muhofu nani? Kwenye maisha haya ukiwa na Bwana hakuna cha kuhofu. Hebu mwangalie jirani yako. 45 kasoro, kwanza sione upepo wenyewe, sasa simuoni mashariki yanatokea, simuoni magharibi, atakayeibuka yoyote mimi niko tayari. Haleluya. Una hofu, lakini ukiwa hauna hofu, unajua mimi Mungu alileta duniani kwa kusudi maalum. Itatimia, itakuwa kwangu. Kama ni habari ya kuolewa, nitaolewa. Niliwahi kukwambia hivi, wewe unajiangalia unasema mimi jua saa 6 limeshanipita, jua saa 7 limepita, 11 limepita, 12 limepita. Sasa inaenda saa 2 ya usiku, wengine wanasema saa 6 usiku, wengine usiku wa manane. Nikakuuliza swali, nani alikwambia kwamba mtu anataka wewe jua saa 6? Mashaka yako na shetani anachotengeneza ndani ya moyo wako, ukimwamini ukaondoa hofu. Kuna mtu yuko chuoni, alisoma Tanzania, akapata tena nafasi ya kwenda chuoni, akaenda Uingereza, yuko kule, hajawahi kuoa kwa sababu ya kusoma, alikuwa anasoma awe engineer. Miaka yake imeenda, anasema acha nirudi nchini nipate mtu ambaye nitaungana naye kwenye maisha. Na wewe una miaka 40 unaanza kuona mashaka, kumbe kuna mtu mwingine kule na yeye tayari yuko hivyo. Ninaomba leo nazungumza na mtu hapa ambaye unanitazama mahali kokote uliko, umri wa kwako sio tatizo. Kuna mtu mwingine aliyekuwa anapambana, anaandaa mazingira, anaandaa Range Rover ya kwako mama, uanze kutembelea. Hautotembelea miguu, alikuwa anapambana kwa umri ulionao, unakwenda kuvaa shela, maanake anasema sitaki madogodogo, Unalipiwa nauli. Bwana wa majeshi akiwa pamoja na wewe, hakuna chochote kinachoshindana na maisha yako. Daudi anatuonyesha hapa, yeye alikuwa anamwamini Mungu kwa moyo wote. Wangapi tunamwamini Mungu kwa moyo wote? Wangapi? Unajua Bwana anawaona. Usinyooshe hapa kama unajikuna na hiyo unanyoosha hivi. Nyosha hivi.